Mahusiano ya Kenyonyo na Dipperrato unayaongeleaje pia kama kiongozi wa kizazi, lakini pia vipi yale mahusiano yako real au ni comedy?
Mahusiano ya Kenyonyo na Dipperrato, yale mahusiano yametokana kutokana na mimi. Dipperrato ni mshikaji wangu. Umeona eh? Ile imetokea afu Kenyonyo naye ni mshikaji wangu. Baada ya kuwa mshikaji wangu nini? Ile ndo mahusiano yametokea pale. Sema nini? Ile nitazidi kuwafungulia zaidi kwa sababu make sure una subscribe Kiswahili TV hapo na Kizazi OG una subscribe ili usikose mauondo kujua kwamba Kenyonyo na Dipperrato wanapendana kweli au ni kagumzo au ni kamzozo, kuna kitu fulani tu hapo ndani katikati ni kamchezo, utajua zaidi. Make sure una follow hapo, una subscribe, usikae mbali na sisi, utajua tu, siwezi kukupa ukweli zaidi.
Lakini wanapendana.
Yes, kupendana ni kitu ambacho kipo. Sisi wenyewe tunapendana na mtandao. So it means kupendana na watu hicho ni kitu kipo. Alafu inaweza kuwa wanapendana kweli, wanazagamuana, haujui. It means yes. Okay, manzee unavyoniona mimi, ujue umeona Kizazi OG ambayo zamani ilikuwa ni Kizazi Katili. Mimi ndo ule Mr. Rankadang. Kama unajua ile hey salam salam, hey salam Maria, umejaa neema nazisubiria. Hey salam salam, hey salam Maria, na yako ni mema tunayasubiria. Seya Rankadang, adakadakadang dang, hii ibada amini kwamba yaman Rankadang, adakadakadang dang, uwe shetani asijepita na nyan, wendo baba la baba la mababa YSA. Manzi, najua watu wengi mmesikia hiyo ngoma sana, lakini hamjuaji mwenyewe ni nani. Ndo mimi za Mr. Rankadang mwenyewe, ambaye ukisikia mimi Mr. Rankada umesikia Kizazi OG. Kizazi OG wale wote unawaona manzi wametokana na Kizazi Katili. Unajua Kizazi Katili imezaa ikaleta matunda, matunda ambayo sasa ni Kizazi OG. So you are welcome manzi sana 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 kutufollow kila mahali Kizazi OG, Instagram, TikTok, YouTube, Kizazi OG.
Niambie kuhusiana na Kenyonyo pia, sijakuona leo uko naye.
Kuhusu Kenyonyo, Smigo na wenzake wale wawili wote ni wanangu. Alafu kama unavyoniona mimi ndo designer. Mimi ndo designer wa vile vitu vyote unaona unavaa. Mimi ndo designer wa kila, yani niseme I mean mimi ndo designer, mimi ndo director. It means wale vitu vyote unaona wanasema ni mimi. Yaani ukiona Kenyonyo anasema nye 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 nye, huyo Kenyonyo ni vitu idea zangu mimi. It means kwamba mimi ndio director wake. Na wale wa jamaa pia unavyoona ni hivyo hivyo, yani mimi ndo director. It means kwamba Kizazi Katili iliacha kuwa katili, sasa ni Kizazi OG, na Kizazi OG na wapeleka wao kama Kizazi OG jo, yes.
Connection mpaka Kenyonyo anakutana na Dipperrato na kuingia kwenye mahusiano ilikuwaje?
Kwamba connection ya mimi ndo nilikuwa kwanza najuana na Dipperrato. It means ngoma yangu ya Rankada ndo ilinipeleka viral. Hiyo Rankada ilinipeleka viral, nimejuana na wasanii wengi sana. Maana kwanza imepostiwa na wasanii wengi watu wasanii mbali na wasanii, watu wa mpira nini. Haji Manara mwenyewe aliposti ile ngoma Rankadang, akamtagi Albert Msando wa Arusha. Alimwambia soon tunafanya bendi, tunafungua bendi. It means inafurahisha kinyama. Mr Beneficial pia aliposti ile ngoma. Aliposti pia Bongo Trending, watu kibao na wasanii hatuwezi maliza, ni watu wengi waliposti Rankada. Sasa mimi kama mimi yani ndo Mr. Rankada kama unavyololi na unadigi. Alafu sasa kitu ambacho hujajua ni kwamba mimi kutokuwepo na wale machali leo ni kitu ambacho kipo tu, wameenda out kidogo. Sema nini? Vitu vyote unaonaga mimi ndo designer na wa design wale wanakaa rada. It means kusikia Kizazi OG ndio kusema, Kizazi OG ndo kusema na Mr. Rankada ndo kusema, yani ndo designer wa kila kitu. Ukiangalia kitu kama hiyo chachacha nini? Hiyo kuanzia kila kitu, kuanzia mpaka kushonwa, mpaka rangi, mpaka kamba, mpaka ilivyokaa, kila kitu designer ni mimi. Designer ni mimi. Mavazi kama haya niliyovaa nini, designer ni mimi bado. Unaweza kuonyeshwa zaidi mavazi, yani kila kitu. Mavazi yote unaona Kizazi OG wanavaa, designer ni mimi. Alafu artist ni mimi mwenyewe ndo naichora zile vitu naziweka zinakaa mkao. It means nafasi yangu mimi ni kubwa, inabidi mnipe heshima yangu pia nyinyi. Kizazi OG, Kizazi OG jo, yani ni kuisha tu.